Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Leo nataka kukuletea mada nzuri kabisa. Nataka kukuletea mada nzuri kabisa, na mimi nipo katika mlolongo wa kuzungumza habari za majini, kuwaelimisha watu katika habari za majini, wawaelewe majini, wawaelewe majini. Maana watu wanazungumza tu lakini habari za majini, lakini hawaelewi watu habari za majini. Sasa mimi leo nataka kukuletea jini mzuri kabisa anaitwa Dahera. Mimi nataka ndo nimzungumzie hapa huyu mwanajini anaitwa Dahera. Na kama ninavyowaambiaga kila siku, majini hawa ni wenzetu. Majini hawa ni wenzetu kabisa. Amini usiamini, kataa kubali. Majini wameletwa na Mwenyezi Mungu hapa duniani kutusaidia sisi ile sehemu tunaposhindwa. Kwa sababu jini na mwanadamu, mwanadamu ndio mkuu zaidi kuliko jini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo mwanadamu ameletewa msaidizi wake ili pale anapopashindwa asaidiwe na huyo msaidizi. Sijui unanielewa vizuri? Msaidizi amepewa nguvu, amepewa nguvu kuliko mtawala mwenyewe. Sisi ni watawala, lakini tumenyimwa nguvu. Nguvu amepewa huyo mlinzi wetu ambao ndio jini. Sasa mimi leo nataka kumzungumzia jini mmoja anaitwa Dahera. Jini mmoja anaitwa Dahera. Huyu jini bana ametoka katika sayari moja inaitwa Uranus, ndiko alikotoka mwanajini huyu. Sayari yake inaitwa Uranus, ndiko alikotoka mwanajini huyu. Kazi yake nini hapa duniani? Kazi yake huyu bwana ni kufanya sisi tupate mafanikio. Kazi yake ni kufanya sisi tupate mafanikio. Huyu ndio jini aliyoleta pesa hapa duniani. Pesa ameishika huyu, ameishika huyu Dahera, ndio ameishika pesa. Kwa hiyo matajiri wote unaowasikia duniani, matajiri wote unaowasikia duniani wanashirikiana na jini huyu, wanashirikiana na jini huyu hapa, anaitwa Dahera. Matajiri wote, watu wote wenye fedha wanashirikiana na huyu mwanajini, na kazi yake kubwa hapa duniani ni kuwezesha biashara, ni kuwezesha biashara. Yeye anasimamia katika mambo ya kibiashara, katika mambo ya kiuchumi, yupo katika mabenki, unaosikia mabenki au sehemu zinazowekwa fedha, sehemu zinazohifadhiwa pesa katika maakaunti, yupo huyu Dahera. Kazi yake ni kulinda fedha. Na wachawi pia huwaga wanamtumia huyu mwanajini Dahera kwa ajili ya kukopela pesa za watu. Jini, yani kama wewe huna elimu ya majini, mchawi anaweza kuchukua pesa yako kwa kichawi. Na anamtumia jini huyu anaitwa Dahera. Huyu ni jini wa mali, ni jini wa utajiri kabisa, ni jini mkubwa kabisa, na kito chake hapa duniani kinaitwa Greenet, kinaitwa Greenet, ni kito cha kijani. Kama unavyojua kijani ndio inayozalisha, hakuna kitu kinachozalisha zaidi ya kijani. Kwa hiyo huyu ndio nembo yake, inaitwa Greenet. Inaitwa Greenet, inaitwa Greenet, ndio jiwe lake hilo. Ukiwa na jiwe hilo la Greenet, basi ndio uwezo wa kukufanikisha katika biashara zako, katika mambo yako ya kipesa na katika mambo yako ya kimafanikio. Kwa sababu gani? Kwa sababu unakuwa umemkaribisha mwanajini huyo aweze kukusimamia, yani umemkubali mwanajini huyo aweze kukusimamia katika mambo yako. Sio, tunaelewana vizuri hapo? Kwa hiyo Dahera huyu ni jini mzuri, ni jini wa utajiri. Ndio maana unaona kwenye pesa vimewekwa vitu mbalimbali, picha za kutisha unakuta ziko, kuna nyoka kwenye pesa, kuna vitu vya ajabu ajabu katika pesa, unaona kuna wanyama, kuna saa nyingine unakuta wanyama wakali kabisa, ndio nembo zake hizo. Dahera yeye sehemu yake anaweka vitu vya aina mbalimbali. Ndio maana unaona kwenye pesa hakuna vitu vizuri, unakuta majumba makubwa, unakuta watu fulani wa zamani kabisa wamewekwa katika pesa. Kwa sababu gani? Yeye ndio nembo zake hizo Dahera. Kwa hiyo bwana, huwezi kupata mafanikio hapa duniani kama huna jini huyo. Ni lazima umkaribishe jini, na huo ndio ukweli. Hamwezi kuelezwa kitu ambacho cha mafanikio watu wanawaficha, lakini mimi nakwambieni kabisa, huo ndio ukweli kabisa. Na watu ukiwahoji watakwambia majini ni wabaya, lakini wao wanawatumia na ndio maana wanafanikiwa. Kwa mimi nakueleza leo, huyo Dahera ni jini mzuri kabisa, ana uwezo wa kusaidia wewe kupata mafanikio ya kifedha, ana uwezo wa kusaidia kabisa kupata mafanikio ya kifedha, na ndio jini wa biashara, jini wa mambo ya pesa, jini wa uchumi. Ukitaka uchumi wako upande, sharti umkaribishe, na anakaribishwa na jiwe linaitwa Greenet. Ukilivaa jiwe hilo, basi ujue unaweza kupata mafanikio, au kuna alama fulani fulani ukizichora, basi una uwezo wa kufanikiwa kabisa katika mambo ya kipesa. Ndio maana unaona wasanii wana habari za kujichora chora sana. Kwa sababu gani? Wanaweka zile nembo zao. Mimi baada ya kusema niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika chaneli yetu ya Mtabiri Mkuu Afrika. Share hapo, subscribe hapo, comment, lakini fuatilieni hivi ninavyowaambia, mtafanikiwa katika maisha yenu na hakuna mtu atakaowaambia habari hizi. Mimi baada ya kusema hayo niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana katika chaneli yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.